Mtazamaji wa Tumaini Television, bila shaka ni mzima wa afya kabisa. Nikukaribishe katika kipindi cha Nyota ya Mwanamke, mahala pekee ambapo unaweza kukutana na wanawake mbalimbali na kujifunza mengi kuhusiana na maisha. Wewe kama ni mdau wa wanawake pia nadhani tunaelewana nini tunazungumza. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri kabisa. Ndani ya studio kama kawaida niko na kina mama hapa, na leo tutakuwa na mada ambayo tutakwenda kujadiliana nayo, na mada yenyewe inasema nafasi ya mtoto wa kiume katika jamii. Wewe ni mzazi ama ni mlezi, una mtoto wako wa kiume, lakini je, anatambua nafasi yake katika jamii? Ama wewe pia mzazi unatambua nafasi ya huyu mtoto wako katika jamii, mtoto wa kiume? Tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana kuhusiana na watoto wa kike, lakini watoto wa kiume kama vile wamesahaulika. Lakini ili kuyajua haya na mengine mengi, karibu katika Nyota ya Mwanamke, twende pamoja tujifunze mengi. Karibuni kina mama wazuri.
Asante.
Habari za mtokako?
Nzuri kabisa.
Familia?
Hazijambo.
Hapana, kama na unyonge labda nyumbani hapako vizuri.
Hapana. Mungu ni mwema.
Kama Mungu ni mwema kila wakati, basi na imani kwamba na sisi tutakuwa tuko vizuri, tuna amani tele tukiwa ndani ya studio hapa, au sio?
Kabisa.
Basi mimi nasema kama amani ipo, tuelekee moja kwa moja katika mada yetu ya leo. Tunazungumzia kuhusiana na nafasi ya mtoto wa kiume katika jamii. Ni mara nyingi sisi kama wazazi, kama walezi, tumekuwa tukiwalinda na kuwazungumzia sana watoto wa kike, lakini watoto wa kiume kama ni kundi ambalo limesahaulika.
Yeah.
Na tunaona kama ndo wanaowindwa zaidi sasa hivi. Mtoto wa kiume amekuwa ndo mtu ambaye yuko katika hatari kubwa kuliko hata wa kike. Je, nafasi yake ni ipi katika jamii? Karibuni.
Asante. Kiukweli tunamshukuru Mungu kwamba kwa kutupa zawadi ya watoto.
Yeah.
Kama ambavyo tunajua tuna watoto wa kike na wa kiume, lakini leo sisi tutazungumzia zaidi mtoto wa kiume kwa sababu watoto wa kike wamepata privilege nyingi sana. Mashuleni, tunazungumzia nafasi mbalimbali, hata katika maandalizi ya watoto kuanza maisha yao ya ndoa, watoto wa kike wanapewa maandalizi mengi sana tofauti na mtoto wa kiume. Na kama ambavyo umeanza mtangazaji ya kwamba watoto wa kiume wako kwenye hatari kubwa ya kuwindwa, ni kweli. Tukiingia katika hali ya kiimani tunaona mtoto wa kiume anawindwa kwa njia mbalimbali nyingi kabisa. Utakuta wengi wameacha kutia bidii sana kwa sababu wameona wanawake na watoto wa kike wanapambana sana. Kwa hiyo watoto wengi wa kiume wameanza kulegalega, wana relax kidogo, kuachia yale majukumu. Kama vile hata katika level ya familia unakuta baba anaona mama anapambana sana, kwa hiyo yeye kama analegea kidogo kwenye nafasi yake. Kwa hiyo unakuta ile inaenda mpaka kwa watoto hawa ambao wanaona baba na mama wakipambana. Kwa hiyo mtoto wa kiume anaanza kulegea, kitu ambacho tunatakiwa sasa kuanza na sisi kurudi kuwaweka wale watoto katika nafasi yao, kumueleza kwamba wewe ni kichwa na unatakiwa kusimamia vitu vingi katika familia na katika ustawi wa maisha yako wewe binafsi. Hivyo tunadhani ni jambo la busara sana jamii husika, sisi wakina mama na walezi pande zote, mashuleni, vyuoni, kumweka mtoto wa kiume sasa naye pia kumpa ile elimu ya kujitambua bado angali mdogo, ya kwamba yeye ni mtu wa muhimu sana. Kwanza tunaambiwa tangu uumbaji wa Mungu alianza kumuumba mwanaume. Hivyo sasa hivi hizi pilika pilika za kutafuta 50-50, unaona nafasi ya mwanaume tusiporudi na kuitetea na kuwaeleza hawa ambao wanazaliwa kwamba wewe ulipewa hiyo nafasi na Mungu, tunaweza tukashuhudia kizazi ambacho mwanaume atakuwa hawezi kusema chochote.
Okay, karibu mwingine. Safi sana.
Asante. Siko mbali sana na mwenzangu, alichokiongea ni kweli. Watoto wetu wa kiume kwa kweli sasa hivi kuna changamoto sana katika jamii yetu hii tulionayo. Watoto wengi sana wanapotea. Yaani unakuta sana sasa sisi kina mama ndio tunaumia zaidi. Na watoto wa kiume tunatakiwa sisi wa mama tuzidi sana kuwaombea. Unakuta mtoto anaingia katika makundi ambayo sio mazuri. Na wa kwanza kujua kwamba huyu mtoto ameingia kundi baya ni mama. Kwa hiyo wamama sasa tujikite sana katika kuwaombea watoto wetu, kuwaelekeza. Hata wakati ule mtoto anapofikia sasa amefikia hatua anataka apate mchumba aoe, basi pale pale inabidi wazazi tukae pamoja, tumkalishe mtoto wetu, tumwelekeze na tujue sisi anachokifanya ni nini, na yeye ajitambue.
Kwa sasa hivi nimefikia hatua gani, natakiwa nifanye nini? Wewe ni kijana, lakini tayari umeshakuwa na jukumu la kuitwa baba mwenye mke. Kwa hiyo sasa uzingatie majukumu yako, utoke katika makundi ambayo ulionayo na ujue nini unachokifanya, ili kesho na kesho kutwa ndoa zetu hizi za sasa ziweze kudumu, kwa sababu msingi unaanzwa na yule baba. Kwa hiyo baba akisimama, ndo vijana wetu hawa sasa tayari ndani hakutakuwa hakuna shida. Na tuzidi sana wamama, tuzidi kuwaombea watoto wetu. Kwa kweli kuna changamoto nyingi sana kupitia vijana wetu wanaingia makundi ambayo sio, kwa kweli inasikitisha sana.
Safi, karibu mwingine.
Asante ndugu mtangazaji, nikiungana na wenzangu ambao wameshapita.
Ndio.
Kikubwa ambacho naweza kuzungumzia kwenye malezi ya watoto wetu wa kiume kwanza yanaanzia kwenye familia. Wazungu wanasema charity begins at home.
At home, yeah.
Yeah, kila kitu kinaanzia kwenye familia.
Kwenye familia.
Na tunaona kabisa kwamba familia ni sehemu ambayo shetani naye amejikita hapo, yani kwa nguvu zake zote, akijua kabisa kwamba akiharibu familia ameharibu kila kitu.
Ndio. Ameharibu kila kitu.
Lakini sasa ni jukumu letu wazazi kuweza kuona kwa namna gani sisi wenyewe wazazi tunaishi kwa upendo, baba na mama, kwa sababu mtoto hasa hafundishwi kwa maneno. Hata tukisema tutawaombea, lakini wasipoona mifano mizuri kwetu sisi wazazi pale nyumbani, namna baba anatekeleza wajibu wake kama baba, namna baba anasimamia vitu, namna baba anajitoa kuhakikisha kwamba familia inakaa sawa.
Ndio.
Asipoona hivi vitu kwa vitendo, tukiwaelekeza tu kwa kuambia kwa maneno, bado tutakuwa hatuwasaidii. Kwa hiyo watazamaji na watu wengine wote tujikite hasa kuweka misingi mizuri kwenye familia ya malezi bora ya watoto wetu. Kuna familia ambazo au wengi hata kwenye majukumu ya nyumbani tu tumekuwa tunaona kwamba majukumu haya ni mtoto wa kike. Umezaa watoto wa kike na wa kiume. Wa kike anatoka shule anaona, anaambiwa aoshe vyombo, adeki nyumba, afue nguo. Wa kiume anafanyiwa kila kitu. Yeye ni wa kiume, inaonekana kwamba zile kazi za kike hazimuhusu. Lakini sidhani kama ni kweli iko hivyo. Ni kweli kuna wanaume na wanawake, lakini mtoto anapaswa kufundishwa kuwajibika toka mwanzo.
Wanawake. Ndio.
Ajue kupika, kwa sababu anavyokuwa peke yake kama bachelor bado hajawa na mtu, atakuwa akilelewa na baba na mama, labda nyumbani kuna house girl, lakini kuna kile kipindi atafika cha yeye kukaa bachelor mpaka atakapooa. Kile kipindi atakaaje kama hakujua kupika, hakujua kufua nguo zake, hakujua kujipigia pasi, hakujua kuangalia nyumba kwamba ikae vizuri, hivyo anapashwa ajue. Lakini haya yote ni maandalizi hata anapokuja kuwa ameoa, kwamba kuna siku mke ataumwa, atasafiri. Sasa huyu mtoto kama alizoea kufanyiwa tu kila kitu, ndio wale sasa unakuta mke tu akisafiri.
Amesahau jukumu la malezi ni la wote.
Yes. Yani hata tumekuwa pia katika jamii zetu, baba ambaye pia anawajibika kwenye familia yake, sisi jamii tumekuwa tunaona kwamba amekaliwa na mwanamke. Hapana, hajakaliwa. Huyu mtu alifunzwa toka utotoni, na hakuna mtu ambaye anafanya ukubwani. Vitu vyote vinaanzia toka utotoni. Unakuta ni mtu alikuzwa hivyo, aliona babake akifanya, aliona mama akifanya kitu kwa baba, aliona yale mahusiano mazuri, alisikia zile samahani, alisikia zile pole, alizisikia kwa masikio yake, aliona pia kwa macho. Aliona familia inaandaa chakula, inakaa mezani pamoja, inakula. Aliona pia familia inakaa pamoja wakati wa jioni inasali. Aliviona. Aliona pia wakiongozana kama familia kwenda kanisani. Kwa hiyo anapokuja kufika utu uzima, yani anafanya mwendelezo tu, inakuwa rahisi.
Sababu alikuwa katika utaratibu huo.
Na adapt.
Yes, inakuwa tu rahisi. Lakini sasa tunaona tuna kazi kubwa, kwa sababu familia wenyewe tumejisahau kulea watoto katika misingi hiyo. Sisi tulilelewa hivyo, lakini sasa kutokana na utandawazi tunalea watoto wetu tu yani vile vile, yani ambavyo, halafu tunakuwa tena wa kwanza kuona kwamba watoto hawa hawaendi sawa. Hapana, tuanze sisi wazazi wenyewe kuhakikisha toka kwenye familia zetu, jamii. Zamani pia ilikuwa kwamba Mtoto ni wa jamii.
Yeah.
Unaweza ukapita njiani ukakuta mtoto wa jirani anafanya kitu ambacho sicho, ukamwadhibu, ukamsemesha, ukamrekebisha.
Ukamwadhibu,
Na wakati mwingine ukaenda hata kwa mzazi wake ukamwambia, nimekutana na fulani njiani anafanya kitu fulani kibaya, nimemwadhibu, na mzazi akakuunga mkono safi, tena siku nyingine muongeze fimbo, na yeye pale pale akamuongeza na kibao. Lakini siku hizi unaweza ukaenda kwenye familia ukakuta mtu anafanya kitu kibaya, ukaenda kama naomba mtoto wangu muache, anakuhusu nini?
Mwache.
Nawapata kwa shida sana.
Nawapata kwa shida sana. Yaani mzazi mwenyewe akaanza kukatia tamaa. Kwa hiyo unakuta hata kwenye jamii zetu ukiona mtoto wa mwingine anaenda vibaya, unamwangalia unasema
Unamwogopa, unamwogopa.
Unaogopa.
atajua tu yeye mwenyewe.
Karibu dada Neema.
Asante, nashukuru. Na mimi siko mbali sana na wenzangu kwamba malezi ya mtoto hasa wa kiume yaanzie katika familia.
Yeah.
Katika familia mara nyingi tunajisahau sana, hasa wazazi wenzetu wa kiume. Unakuta mtoto wa kiume, nadhani ni nature, mtoto wa kiume na baba hawaendi sana, huwezi ukakuta ni marafiki mara nyingi. Lakini hii nayo naona kama inaleta tatizo kwa ajili ya makuzi ya watoto wa kiume, kwa sababu inabidi wapate nafasi ya kujifunza yale babake anayofanya. Sasa kama watatengeneza gepu kubwa wakashindwa kuwa marafiki, ina maana hata kuiga zile nyenendo zake inakuwa ni ngumu. Na hawa watoto katika familia wakishirikishwa mambo mbalimbali kama mtoto wa kiume, angalau hata familia itambue kwamba kaka yupo, dada aseme kaka yupo, akitokea tu kaka yupo.
Yeah.
Lakini unakuta yani wanaonekana tu wapo tu wapo tu, hakuna tofauti, yani anaye mwenye sauti ndani hayupo, wote wanakuwa.
Wala tofauti ya dada wala ya kaka.
Lakini hii nadhani katika familia tuanze kuwajengea hivyo hata watoto wetu wa kike, wa kiume, hata kama kuna madada pale watambue kwamba yupo mtoto wa kiume ambaye kesho kesho kutwa atakuwa ni baba. Kwa yule mtoto tukimjengea ule ujasiri wa kuonekana kwamba kumbe mimi nipo tofauti, angalau hata katika makuzi yake anaweza akawa anatafuta ili angalau viwepo vitu ambavyo vinamtofautisha na watoto wengine. Kwa hiyo hata akienda darasani anajua nyumbani wananiita kaka, nikipeleka hii sifuri aibu. Kwa hiyo anakuwa anaongeza juhudi.
Anajitutumua.
Kwa hiyo nadhani nafasi zianzie kwenye familia. Familia kwanza ianze kutambua uwepo wa watoto wa kiume, hata kama ni mdogo, heshima yake apewe. Kwa sababu tukianza kumdharau na rafiki zake wakaanza kumdharau, yeye mwenyewe inaingia ile kujidharau. Kwa anaweza akaanza kufanya vitu ambavyo sivyo. Lakini akishirikishwa katika mambo mbalimbali, hata wakati mwingine ukamwachia majukumu, mimi natoka lakini kaka yenu yupo.
Yupo.
Kwa hiyo anajua kabisa mimi hapa leo nitaendesha familia. Kwa hiyo anakuwa anaanza ule uzoefu. Lakini kwa sasa kwa kweli tumewasahau kabisa. Yaani sana sana majukumu mengi ataachiwa dada wa kazi. Baba anaondoka, mama anaondoka, majukumu yote yapo na dada wa kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini nadhani tukibadilisha huu mtazamo wataanza ile kujiamini, kwa sababu kikubwa sana mtu kama hathaminiki, yani haoni hata umuhimu wa kuwepo mahali pale.
Ngumu kujitafuta.
Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine unakuta anatoka, sasa hujui kule anakwenda kukutana, anaenda kukutana na nani katika majukumu.
Tuwatushe majukumu.
Tuwapishe majukumu.
Tuwatwishe majukumu.
Tuwafundishe toka wakiwa watoto.
Nafikiri hiyo ni pointi nzuri sana ambayo Neema amemalizia ya kwamba recognition ya mtoto wa kiume ianzie kwenye familia.
Ikiwa
Yaani mimi nianze kumtambulisha mtoto wangu wa kiume pale kwenye familia yangu.
Wewe ni kichwa, responsibilities zako ni hizi
Wewe ni mwanaume, zote ni wewe. Yaani sisi tunapambana huku, lakini atakayetuokoa ni wewe. Yaani nguvu aliyoweka Mungu ameweka nguvu kubwa sana kwa mwanaume kuweza kuwa kiongozi.
ndani yako.
Kwa hiyo hiyo akitoka nayo nyumbani, akienda nayo darasani kama alivyosema mwenzangu, au akiingia nayo mtaani, au hata akiingia nayo kazini, lazima ataingia na ile nguvu ya ndani ambayo mwenzangu pia mwingine alianza akisema charity begins at home.
Hakikisha hadithi yako inakuwa nzuri, wanaesimuliwa waitamani hadithi yako. Je, mimi na wewe hadithi zetu ziko vipi? Tumeziandaaje? Watakaosimuliwa wako tayari kupokea simulizi? Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Endelea kubaki nasi. Hii ni Nyota ya Mwanamke, Tumaini Television.
Huru huru we, huru kweli.
Pentekoste bado tunasema kwamba ni mwaliko wa kukazana kabisa katika bidii ya kuishi imani. Ningependa Katika kongamano hili linaloandaliwa na Charismatic, niwaalike wote, karibuni nyinyi nyote, mshiriki vizuri katika kongamano hilo, tumtukuze Mungu na tuweze kupata nguvu ya kusonga mbele. Asanteni sana.
Pentekoste ni kipindi cha furaha, ni kipindi cha umoja, ni kipindi cha upendo. Ni kongamano la Pentekoste mwaka huu, ni vizuri kila mmoja afike akajazwe nguvu na upausho mpya katika maisha. Mimi nitakuwepo. Wewe je?
Kongamano hili litaanza tarehe 10 hadi 19 mwezi Mei 2024 katika kituo cha Charismatic Kanani karibu na chuo cha Mipango.
Muda ni saa 9 alasiri mpaka saa 12 kamili za jioni. Wahudumu katika kongamano hili la Pentekoste ni Selius Joseph kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam na Alex Mushi kutoka Jimbo Kuu la Dodoma. Mimi nitakuwepo, wewe usikose. Pentekoste ni badiliko, Pentekoste ni moto, Pentekoste ni nguvu mpya. Pentekoste oye!
Na mtazamaji wa Tumaini Television, Nyota ya Mwanamke hewani, na tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Kubwa zaidi leo tunazungumza kuhusiana na nafasi ya mtoto wa kiume katika jamii. Sisi ni wanafamilia, wanajamii, tunaishi na hawa watoto na tunaona kwamba kizazi cha sasa kama vile kimekengeuka fulani hivi. Pia wazazi, walezi tumejisahau kusimama katika nafasi yetu na kuwapa watoto majukumu yao kuyatambua. Ni kama tuseme tunaufifisha wanaume, na hawa wanaume pia ndo kundi kubwa ambalo sasa hivi kama vile linawindwa sana. Ukija katika uharibifu, limekuwa ndo kundi ambalo linaharibikiwa kuliko hata watoto wa kike ambao sasa tulikuwa tunawaangalia, tunawaimbia sana watoto wa kike, wa kike, wa kike, wa kike. Lakini kwa nini sasa hawa watoto wa kiume tunawaokoaje kutoka hapa walipo? Kuna ushoga huko ndani yake sasa hivi umeingia, mambo yako mengi yameingia dhidi ya watoto wa kiume. Tunafanyaje? Tuwapeleke wapi watoto wetu wa kiume?
Tuwafiche wapi?
Tuwafiche wapi? Karibuni.
Asante basi, kwa kujaribu kuhangaika na kuona namna gani tunaweza kuwatoa watoto wetu kwenye hili janga, kama ambavyo tumesema lazima tuanze mahali. Na katika kuanza mahali tunatamani basi jamii iendelee kufundisha watoto wetu wa kiume wanapofikia umri wa kuweza kuoa. Yaani tunatamani wasichelewe sana kuanza kutengeneza familia, kwa sababu unapoanza familia ukiwa na umri ambao una nguvu, ndipo hapo utaweza kutengeneza familia nzuri, kwa sababu utaweza kuchukua majukumu. Tuseme kijana amemaliza shule, amemaliza chuo, Mungu amemjalia amepata kazi, asisubiri kupata vitu vingi akiwa kwa baba yake. Ainuke, aende abebe ule wanaume, achukue jukumu la kuoa. Biblia inatuambia Mungu atakupa wa kufanana naye. Kwa hiyo usisubiri ukajitengeneza uwe na kila kitu na kila kitu ndio upate mtu wa kufanana naye. Atakuja kufanya nini sasa? Kwa sababu utakiwa upate mtu ambaye atakuwa msaidizi. Msaidizi unaanza naye mapema. Hakikisha una umri wa kutosha, unaweza kujitambua, kusimamia majukumu yako, una nguvu, una afya, una kipato cha kuendesha maisha ya kila siku. Maendeleo yanakuja ni mchakato. Kwa hivyo tunatamani suluhisho mojawapo liwe sisi wazazi na jamii nzima encourage watoto kuanza familia zao mapema. Ukianza mapema utapata watoto mapema, utawalea ukiwa na nguvu mapema, utaweza kusimamia na kuwawekea misingi mapema. Utazeeka watoto wako wameweza kukua na kufanya kazi na wakakusaidia na wewe.
Kabisa.
Inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kukomboa kizazi kulikoni kuacha tu mtu anaenda na miaka 35 yuko tu nyumbani, yupo yupo tu. Sasa unategemea huyo by the time anakuja kushtuka anaanza familia, hata nguvu za kuweza kusimamia hayo mambo inaweza kuta tayari Unasomesha uzeeni.
Unasomesha uzeeni.
Nguvu za kusimamia unakuja kuachia watoto wako wengine wawasomeshe. Tutamani watoto wetu wawatengeneze watoto wanaowazaa wao, na sisi wazazi ambao tutakuwa sasa mabibi na mababu tu tunatoa maelekezo na miongozo kwamba hapa unakosea, hapa unafanya, lakini kaa nao wewe, mimi nitakuja kusimamia kama kutoa mwongozo na kurekebisha pale ambapo mnaenda tofauti. Hivyo tuna encourage ndoa za mapema za vijana wetu, tuzisisitize.
Hii nadhani inaenda kama alipokwisha kusema mwenzangu pale kwamba kinachosababisha hasa ni kukosa msingi toka mwanzoni.
Kwamba mtoto analelewa tu, yeye analelewa, anafika miaka 20, analelewa na baba na mama, miaka 25, miaka 30. Kwa hiyo anakuwa tayari kwenye ufahamu wake ameshajijengea kwamba mimi ni wa kupewa, ni wa kufanyiwa. Kwa akikutana, kwa sababu hawa wengi wanaodumbukia kwenye hilo dimbwi ni kwamba wanashawishiwa na wanawake, kwamba mpaka unasema ule sijui kuna Kiswahili wanachokitumia.
Vishangazi.
Ehe. Kwa hiyo basi wakikaa pale anaona kumbe nikienda kwa huyo nitapata gari, nitapata nini.
Kwa shangazi au anti.
Mashangazi, mashangazi.
Anataka yale maisha yaendelee kama maisha yalivyokuwa kwa babake, kwa mamake, yani apewe tu. Kwa hiyo atakachoambiwa na yule mwanamke anafanya mpaka anakuwa kama ameolewa sasa yeye, kwa sababu sasa anapangiwa, sitaki uende sehemu fulani, sitaki mimi nitakufanyia hivi. Kwa hiyo hii yote sitaki uongee naye, na anafanya kweli kwa sababu anamtimizia mahitaji yake.
Sitaki hata mamako mzazi waongee naye.
Lakini hii wazazi tukiingia kwamba tunakuwa na muda maalum wa kukaa na vijana, kwamba ikifikia wakati fulani ina maana tuanze kuacha kabisa kuwapa baadhi ya vitu, kwamba mama nataka pesa, labda niende sehemu fulani, umwambie tu yani sina, yani tufikie kipindi cha kusema hapana. Sio kila kitu anachosema mtoto ndio. Kwa hiyo ukimjengea vile anajua kila nikitaka nitapewa na mama, kila nikitaka nitapewa na baba. Lakini tukiwaonesha ugumu fulani wa maisha, ataanza kusema hivi, kwa nini kila siku naombaomba? Ngoja basi na mimi nichukue hatua, nianze kupata cha kwangu. Katika kupata cha kwake ndipo na yeye ufahamu wake unakuwa sasa unakomaa, anakuwa na akili kwamba mimi kumbe ni wa kutegemewa, sio
Wakutegemea.
sio asiwe tegemezi tena, ila mimi nitegemewe kama baba. Kwa hiyo hii nayo itamuepusha kuingia kwenye hizo ndoa zisizoeleweka kwa mtoto wa kiume.
Na tumeona sasa hivi watoto wa kiume yani wengi unataka mwanamke ana nini, anafanya kazi gani, ana nini, yani
Wanataka
Unaanza kuuliza vice versa.
anaanza kujiangalia yeye ni nani, ana kitu gani, huyu mwanamke anatakiwa kutengenezwa, kuhudumiwa, kufanya kila kitu. Amesawia, anauliza kwani anafanya kazi gani, huyo nini, yani anataka so mjini wana lugha sema Mario, wanapenda huyo Mario, yani kuingia unaingia mzima mzima na miguu yako na kila kitu unaingia huko.
Yaani ni utegemezi.
Mtelezo.
Yes.
Mtelezo.
Anataka mteremko.
Lakini ndugu mtangazaji, kitu kingine cha muhimu pia sana ni hofu ya Mungu.
Yeah.
Kwenye familia pakishakuwa na hofu ya Mungu, tunaambiwa kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa.
Cha maarifa ya.
Haya yote tunaona sasa hivi hata watoto wanatamani, watoto wa kiume wanatamani kuwa wanawake au wanaoa, anauliza kwanza huyu dada atakuwa ni mwalimu au ni nesi, kwa sababu tayari ameshajiandaa kukwepa majukumu. Hofu ya Mungu haimo ndani mwake.
Of course umesema mwalimu, nesi, kumbuka kule kuna watu ambao kabisa mtu ameshaona kuna advantage pia ya watu ambao wanataka kuolewa au kuwaoa.
Maarifa, yes. Mtu anauliza kabisa, yani
Kuna walimu, kuna nesi, na kwa sababu wana na zile time limit zao zinajulikana.
anataka mwanamke mwenye kazi.
Kwa mwalimu, mimi nimekutana na mtu ana scenario moja, sio na kukatisha, akisema mimi sitaki kabisa kuwa mwanamke wa nini, mtangazaji, hapana, wana mashifti ya usiku, wanesi hapana, wana nini. Mimi nataka mwalimu kwa sababu atakuwa muda mwingi yuko nyumbani kulea watoto wangu, likizo zake zinaeleweka, muda wake wa baada ya kazi unafahamika, kwa hiyo ninaweza kumlimit.
Yuko nyumbani.
Lakini watu wengine sitaki, ni bora nisioe
Sasa afadhali huyu ambao amechagua kwa mtazamo huo kwamba huyu mwalimu atapata muda wa kulea watoto, lakini wanaume wengi wanachagua kwa maana ya kipato, yaani asioe tu mke ambaye atakuwa tu mama wa nyumbani, anataka mke ambaye naye ataingiza, na ndio pale mwanaume anapoanza kujifunza kukwepa majukumu, kwa sababu wewe kama mwanaume, kama una hofu ya Mungu, kama alikuzwa kwa hofu ya Mungu toka huku chini, atajitambua, atakuwa na maarifa na ataona fahari yeye kusimama kama mwanaume, na ataona kabisa mimi mwanaume, bila mimi familia yangu haiendi.
mtoto.
Kwa hivyo hata nikioa mke ambaye hajasoma, hana kazi, mimi ndo nina wajibu wa kumuelimisha kwenye vitu mbalimbali. Mimi ndo nina wajibu wa kuhakikisha kwanza namtunza mke wangu kwanza, namtunza watoto wangu. Na hata huko nyuma wazazi wetu wamefanikiwa katika hili, kwa sababu wazazi wetu, baba zetu hawakuangalia wake waliosoma, walioa wake ambao hata hawana shule, na wale ambao wanatumia muda wao mwingi, yes, wana discipline, wamelelewa kwenye maadili na wanatumia muda wao mwingi kulea familia.
Lakini wana discipline.
Kwa hiyo baba anajiweka kabisa kwamba mimi nitatafuta, mimi ni mtafutaji, Kama hata maandiko yanavyosema, kama nature ya Mungu mwenyewe alivyo tuumba, mwanaume atatafuta kwa jasho, mwanamke utazaa kwa uchungu. Sasa hivi vice versa is true. Kwa hiyo tunarudi kwamba hofu ya Mungu, na hii inaanzia kwenye familia. Alikuzaje toka huko chini? Familia ilikuwa ikisali, ilikuwa ikimtegemea Mungu.
Msingi wake ni upi?
Watoto walifundishwa kwamba kumtegemea Mungu ndo kila kitu. Kama hakufundishwa hivyo, akaona imani ni kitu cha kawaida tu, hata nisiposali. Na ndio hizi hata tunapata changamoto hadi leo kwenye jumuiya zetu. Kina baba hawasali, wanaosali ni kina mama, wanaojitoa kwenye mambo ya kanisa ni kina mama. Hii yote imeanzia kwenye misingi. Kwa hiyo wazazi bado tuendelee hatujachelewa. Mi wakati wote nasema hatujachelewa, kwamba kama mtoto basi ulishindwa kumpa hii hofu ya Mungu toka chini, anza naye sasa. Japokuwa wanasema samaki mkunje angali mbichi, inawezekana kwa umri aliokuwa nao sasa hivi kuna vitu akashindwa kukuelewa, yeye ameshajiposition anavyotaka yeye, lakini bado mzazi una jukumu, utadaiwa. Kuna mzazi mwingine ambaye anakuambia mimi mtoto wangu nitamfuatilia mpaka akiwa kwenye nyumba yake. Nilikuwa na jirani yangu mmoja alikuwa akifanya hiyo, anaenda kabisa anaangalia usafi,
anafanya kama nilivyofundisha.
Yeah. Yani kwa sababu mzazi siku yako ya kupumzika ni ile siku ambayo umeingia kaburini, lakini mtoto bado ni wa kwako. Akimess up kule, akipata changamoto yoyote, wakiachana, bado mzazi utahusika kwa namna moja
Msingi wako ulikuwa mbovu, ndio maana umechangia kuvunja kwa ndoa.
Lakini pia tunavyozungumzia ndoa hapa, tunafanya sana kitchen party za wanawake. Tuanze kufundisha watoto wa kiume pia sasa hivi. Tusifanye big party kwa ajili ya kuwapa tu mavyombo waondoke na masofa, television kubwa, sijui nini. Hapana. Mtoto wako wa kiume anaoa, ita wamama wawili watatu wa baba wakae naye kwanza nyumba. Unadhania kwanza wewe taratibu, na pengine sasa kwa waliochelewa kwamba unakuta hakuweza kumenta toka huko chini. Sasa imefika wakati wa kuoa. Inawezekana mzazi ukashindwa kumsemesha kwa mara moja akakuelewa, kwa sababu alishakuzoea pia. Muitie watu hata kipindi cha mwezi mzima, yaani leo akiingia wawili, kesho watatu, kesho aelekezwe vitu vya yeye kwenda kuwa baba bora kwenye mpaka ile siku ya hitimisho ya ndoa. Mkimwambia zile nasaha pale inakuwa ni marudio tu, lakini mlishamfundisha, mmemmenta, sasa unakwenda kwenye ndoa ukawe hivi, wewe ndo baba, wewe ndo kila kitu.
Asante Scholastica Senga. Kwa kifupi sana, muda wetu umetukataa. Benedetta, una jambo tumalizie?
Mi jambo langu mtangazaji, yote tumeyaongea ni mengi sana. Ninachowasihi tu wazazi wenzangu, kwa kweli watoto tuwabadilishe. Yaani ukiona mtoto amekengeuka, kuna walezi, jirani, nini, viongozi wa kanisa. Kwa kweli tushirikiane katika hili, watoto wabadilike. Sio kwamba labda ameshaharibika tumwache. Naombea sana wazazi, kina mama wenzangu, wazazi wote tushirikiane kwa hilo ili watoto tuwarudishe katika msingi ulio bora. Ni kwa faida yao na kizazi kijacho. Wajilee wenyewe, wajijue.
Okay, shukran sana Scholastica. Benedetta Paulo, shukran sana. Nawashukuru sana kina mama wazuri wote, tumeshirikiana vema. Kipindi ni kizuri, kitamu sana sana, hata mtazamaji anaona, lakini wakati ni ukuta, tukishindana nao tutaumia. Okay, nawashukuru sana jamani. Salamu nipelekeeni huko mtokako, familia. Nashukuru tena kwa wakati mwingine nikiwahitaji, basi msiache kuja tena hapa. Bado mambo ni mengi, tunatamani kuzungumza mengi kuhusiana na jamii ambayo imetuzunguka. Shukran sana.
Asante sana.
Okay, na mtazamaji wa Tumaini Television, kipindi pendwa ni Nyota ya Mwanamke. Kwa siku ya leo tunatia nanga hapa. Nikushukuru sana wewe kwa muda wako, lakini usisite, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya YouTube kule kuandika Tumaini_TV pale, ingia katika playlist yako, tafuta Nyota ya Mwanamke iko pale, utakutana na kina mama mahiri wanayofanya mambo mengi sana katika huu ulimwengu. Nia na makusudi kuhakikisha dunia inakaa safi. Lakini kule Instagram pia katika page yetu ya Nyota ya Mwanamke kama inavyo display hapo kwenye television yako, mambo yanakuwa mazuri. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace, nilikuwa hapa kuhakikisha mambo ni mazuri sana. Mengine unayaona naumwa, siko sawa. Shukrani sana. Nakupenda na kuthamini pia. Till next time. Bye bye kwa leo.
Asante.
Asante.
Tushikamane mikono, tusonge mbele.